Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa, TV pendwa ambayo tunasema kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tunaongelea ama tunasimulia makala tamu. Ni nini huwafanya watu wavutiwe na uchawi? Huenda jibu na swali hilo likategemea kwa kiasi kikubwa mahali mtu anapoishi na ni pia imani yake ya kidini pamoja na malezi. Ni nini huwafanya watu katika eneo lenu wavutiwe na uchawi? Huenda wakavutiwa na moja sababu zifuatazo. Wanadamu wamezaliwa wakiwa wadadisi na uchawi ni moja ya kati ya mambo yanayochochea udadisi wao. Kwa hiyo watu fulani wangependa kujua ikiwa kuna nguvu iliyofichika inayoongoza uchawi. Wengine huwaendea wachawi ili wajue ni nani anaowaloga, na wengine husimama barabarani kuwatazama watu wanaofanya miujiza. Huenda hata wengine wakahudhuria mkutano wa kuwasiliana na mapepo. Twende tuangazie kwenye burudani. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la ghafula katika burudani, vitabu, sinema na michezo ya kompyuta kuhusu uchawi na ushirikina wa dini za kipagani za kale. Pia baadhi ya burudani hizo huonyesha jeuri na ngono wazi wazi. Mpenzi mtazamaji, naomba twende sambamba ili uweze kupata elimu kwa makala tamu kabisa ambayo unasimuliwa. Mihangaiko kuhusu wakati ujao. Biblia ilitabiri hivi: katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulika nazo. Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 1. Ukiupitia kwenye vitabu utapata maana yake. Kwa kweli tunaishi katika siku za mwisho na watu wengine wanawatembelea watu wanaofanya mambo ya uchawi kama vile viongozi wa kidini wanaodai kuzungumza na Mungu na wachawi wanaodai kuwa wanaweza kufanya uaguzi. Ili kupata mwongozo, mtu fulani ambaye husoma akili za watu alisema hivi: hili ni moja kati ya biashara chache ambazo haziathiriwi na kuporomoka kwa uchumi. Kwa kawaida watu hawaji kukuona wanapokuwa na furaha. Mbashiri mmoja huko Canada alisema, siku hizi mimi hupigiwa simu na wafanyabiashara mashuhuri ambao hupendelea kuzungumza kupitia simu zao za kibinafsi kazini au kupitia simu zao za mkononi, nao hunong'oneza wanapozungumza wakiwa nje ofisi zao. Pia aliongeza hivi, hawa ni watu ambao awali walikuwa na shaka kuhusu kumwendea mtu anayesoma akili za watu. Magonjwa. Mara nyingi katika nchi fulani, wagonjwa wengi wanapougua sana huacha matibabu ya hospitali na kufuata msaada kutoka kwa waganga wa kienyeji wanaotumia uchawi. Huenda wakaambiwa kuwa wao ni wagonjwa kwa sababu tu wamelogwa. Ili kumsaidia mtu aliyelogwa, huenda marafiki au watu wa familia wakatafuta msaada kutoka kwa mchawi ambaye huenda akawaambia walipe kiasi kikubwa cha pesa. Mpenzi mtazamaji, naomba twende sambamba ili upate elimu. Kutafuta ulinzi na bahati njema. Katika maeneo fulani ya Afrika, wanakijiji hutafuta nabii wa kanisa lenye mvutano mkubwa au uchawi ili afukuze roho waovu kutoka katika jamii. Desturi hizi hutia ndani kunywa mchanganyiko fulani na maji matakatifu. Kwingineko pia watu hutumia wachawi ili kuleta bahati katika nyumba mpya au kaburi, kwa kuwa inaaminiwa kwamba roho za wafu zinaweza kuwaletea bahati. Tuangazie kwenye matambiko ambayo kuwafunga watoto ama kuwalinda watoto. Huko Papua New Guinea, huenda mama akakataa kutoka nje usiku akiwa na mtoto wake mchanga. Ni kwa nini? Anahofu kwamba huenda roho waovu wakamzuru mtoto wake. Na huko Uganda ni kawaida kwa kina mama kuwafunga watoto wao ilizi mkononi na miguuni, ambazo wakati mwingine huwa zimetengenezwa kwa makoa na shanga ili kuwalinda kutokana na madhara tu, na hizo ni imani zao. Tuangazie kwenye kifo cha mpendwa ama cha wapendwa wetu. Mwandikaji Mwingereza Sir Arthur Conan Doyle aliwapoteza mwana, kaka, ndugu, mkwe na mpwa wake wakati wa vita ya kwanza ya ulimwengu. Akiwa amehuzunika sana, Doyle pamoja na mke wake walienda kwenye mikutano ya kuwasiliana na pepo wakiwa na matumaini ya kuzungumza na mwana wao aliyekufa. Leo pia watu wengi huwaendea watu wanaowasiliana na mapepo wakiwa na matumaini ya kuzungumza na wapendwa wao waliokufa. Katika nchi fulani, dini za kienyeji pamoja na zile zinazodaiwa kuwa za Kikristo hufundisha kwamba kifo husababishwa na roho waovu waliokasirika.
Makanisa haya hudai kwamba lazima watu wafanye matambiko fulani ambayo hugharimu pesa nyingi sana ili watu zaidi katika jamii wasife. Imani kuhusu kifo na watu imewaathiri sana wanadamu. Kwa hiyo, katika nchi nyingi watu hufanya matambiko ya kila aina yanayotia ndani kuwa na karamu mwaka mmoja baada ya mtu kufa, ufagia boma lote na aliyekufa, kunyoa nywele zote na pia kujiumiza ili wawafurahishe wafu au kuthibitisha kwamba wanawapenda sana. Jamii fulani katika visiwa vya Pacific hulazimisha wajane kuvaa mavazi meusi na kuomboleza kwa miezi mingi wakiwa wamejifungia ndani ya nyumba na bila kula vyakula ambavyo wapendwa wao walikufa walipenda sana. Watu wanaojihusisha na desturi hiyo wameweza kushuka moyo au kupata ugonjwa au kupata magonjwa yanayoletwa na njaa au hata kufa. Ni wazi kwamba kuna mambo mengi yanayowavutia watu kufanya uchawi, hivyo ni jambo la maana tuelewe chanzo halisi cha mafundisho kuhusu uchawi. Acheni sasa tuchunguze Biblia kwa sababu ndicho kitabu pekee kinachoeleza wazi kuhusu uchawi. Uchawi kwa Kiingereza ni witchcraft, ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii nyingi duniani, zikiwemo nchi za Afrika, Asia na Ulaya, ingawa kuna tofauti nyingi kulingana na mahali au tamaduni. Lengo lake ni kujaribu bahati ya mtu, kujilinda na maadui wengine kimazingira au kwa ajili ya kujifurahisha, japo wenye imani potofu huichukulia maana ya kupandikizwa chuki kwa ndugu, jamaa, hata jirani kuwa ni mchawi. Kwa mujibu wa vitabu vya dini, uwezo wa nguvu zote za asili za muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, hivyo yeye anampa mwanadamu uwezo kadiri tofauti tofauti kama apendavyo, kwa maana uwezo huo hufanya kazi katika hali ya kubahatisha, yaani ni bahati. Hakuna mwenye mamlaka ya kuongoza uwezo huo wa asili ila ni Mwenyezi Mungu tu. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.